Majina anaitwa Francis Auma. Sisi ni watetezi wa haki za kibinadamu hapa Pwani, na mengi yamesemwa kwa lugha ya King'eng'e ama lugha ya Kimayai, lakini ukweli wa mambo ni kuwa apart from reparation, si masuala ya reparation tu, hatu watu wajengewe hospitali, watu walipwe. Tutaita special rapporteur pia aje hapa Kenya kutathmini. Kwa hivyo mashirika yote tutaungana to make sure wao watu wameenda jela, si masuala tu ya kuwa sacked. Chembelecho wanaposema mtalaki ati wafutwe peke yake, no, si masuala ya kufutana hapa, ni masuala ya accountability, na lazima familia zile zimehusika ambao wameathiriwa waangaliwe vilivyo. Hatuta relent. Tumeona vitengo mpaka military pia iko, kuna military kitengo ambaye haijulikani, kazi yao ni kuua pia, na tuko na information. Kwa hivyo Kenya iko na katiba, si maswala kupata mpate mpatae na kuuana kiholela holela, hata kubaliana na maswala hayo. Kwa hivyo kama civil society, narudia, sio mwisho wake tu press hapa, tutaenda mpaka internationally ku make sure hao watu wamewekwa kizimbani. That's all.
So maybe kuzungumzia kuhusiana na yale masuala yaliyoelezewa katika hii statement, kilio chetu kikuu kwanza ni kuhakikisha kuwa haki imepatikana. Kama watetezi wa haki za kibinadamu, tunataka haki ipatikane kwa yoyote yule aliyedhulumiwa. Tunasema kwamba kwanza tunashukuru Rais ameweza kukubali kile kilio ambacho tumekuwa nacho kwa miaka kwamba serikali imekuwa ikiua watu kiholela. Pili, kwamba sasa tuna nguvu ya kuweza pia kuendelea kufuatiliza legal ways kuhakikisha watu wamepata, lakini tunachotaka ni kwamba wale waathirika kuwekwa rasilimali ambayo itaweza kusaidia wale watu. Tunaona watu wanashindwa hata kujikimu kimaisha. Hakuna mtu yataka kuassociate na family ya mtu ambaye kwamba ameuliwa kwa madai ya kuwa ni terror suspect. Hawaendi mashule, hawapewi makazi, hata wakiwa na biashara hakuna mtu anataka kununua rasilimali kutoka kwao. So serikali iangalie vipi inaweza kusaidia hawa waathiriwa ili na wao pia waweze kupata haki sawa kama Wakenya wengine. Vile vile wale wote ambao wameweza kunukuu hizi namba na kuzitathmini, tuko na hao victims. Ikiwa serikali inataka kuwameet, we are more than ready kuwaleta wakutane nao na waangalie maisha yao vipi wataweza kusaidika. Hatutaacha kuendelea kufuatiliza masuala haya. Haimaanishi kwamba hii imetangazwa ndio imeishia hivyo. Tutaendelea kuchunguza, tutaendelea kufuatiliza na tutafanya kazi na vitengo tofauti kuhakikisha haki imeheshimika na rule of law imekuwa recognized. Nalosema matarajio yetu ni kwamba yeye afanye haki na afanye kazi kama inavyotakikana. Kwa yule ambaye yuwajua amefanya maukiukaji wa haki za kibinadamu, ahakikishe kuwa amechukuliwa korokoroni na hatua za kisheria zimeweza kuchukuliwa. We want him to be a change maker. We want him to ensure that changes have been made in this country. He should lead by example.
Alafu namalizia huyu Ruto alikuwa Chembelecho father anasema alikuwa kwa hiyo serikali na alikuwa kichair internal security committee. Kwa hivyo yeye asiseme PR tu kutufurahisha, tunataka action na tuko serious. Tumehangaika, tumetumia resources mingi sana kwenda mpaka internationally kupeleka hizi cases. Tumeandika ripoti nyingi sana, tumeona watu wakiuawa kiholela holela na tumeconfirmiwa ni polisi. Kwa hivyo sasa polisi tunawafata na tutawafata kikatiba. Hakuna mtu atakimbia hapa, lazima tujue ukweli wa mambo, nani aliua nani, lini na makao yake ni wapi, jela. That's all.
Majina naitwa Simon Kazungu, mimi mwenyekiti wa Pwani Social Justice Working Group. Tumeshukuru kwa lile tangazo la rais ambalo walizungumzia kwamba ile special unit ikuwe disband, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kudisband haitoshi. Hivi sasa tungekuwa tunazungumzia wale askari already ambao wametajwa majina kama kina Rashid, wangekuwa tayari wameshikwa na waanza kufanyiwa uchunguzi, lakini hii maneno ya kusema wana disband na hatuoni hatua zingine zikifuatilia. Sisi kama mashirika ya kijamii tunasema kwamba kuna wale already majina yako. Askari kama Rashid ametajwa si mara moja si mara mbili. Kufikia leo tangu Jumapili angekuwa ameshikwa kwa korokoroni na anaendelea kuhojiwa na hatua za kisheria zichukuliwe. Kwa hivyo tunaomba Bwana Rais, hii isiwe ni public relation, tunataka action. Aliongea na tunashukuru kwamba ameonyesha dalili kwamba kuna political goodwill ya kushughulikia masuala ya extrajudicial killing, lakini hatutaki ikomee pale. Kwanza tunataka kuona Rashid by next Sunday Amewekwa korokoroni na yeye Jumatatu apelekwe kotini aende akajibu madai ya kwa nini aliua vijana kiholela. Shukrani.
Haya, tushikilie posters. Wale wanashikilia posters. Haya.
Comrade power! Comrade power! Comrade power! Turudi nyuma, turudi nyuma.
Mauaji webaki nyuma, sitwaenda na haki. Mauaji webaki nyuma, sitwaenda na haki.
Webaki nyuma, sitwaenda na haki. Mauaji webaki nyuma, sitwaenda na haki.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
Power! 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 Forward with justice forward! Forward with justice forward!